Ndugu mtazamaji wa Online TV, tumekuwa na matangazo sasa kwamba tunaandaa ibada ya kusifu na kuabudu yenye jina la New Beginning Worship Experience ambayo itakuwa tarehe 17 Novemba. Kama unavyoona leo tupo katika ukumbi ambao ni wa kanisa la FPCT, ambao ni mahali ambapo tutafanyia tamasha hili. Tumefanya mazoezi vizuri sana katika viwango vizuri. Mimi ni kwa ile kwamba mimi sina kitu cha kufanya kwa ajili yako, ila Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Unajua Mungu wetu sio wa jana wala juzi. Mungu wetu yaani anafanya mambo kila siku tupo leo mapya. Na tumejipanga vizuri kwa nyimbo nzuri sana zenye upako, na tumearrange vizuri kila kitu. Kwa hiyo njoo kwa lengo la kuhudumiwa. Tunamwamini Mungu siku hiyo hautakuwa kama jinsi ulivyo. Na ukiwa na shida, magonjwa na mambo mbalimbali, tunamwamini katika ibada hiyo kusifu na kuabudu hautarudi nyumbani kama jinsi ulivyo. Kwa hiyo ibada hii ni ya tofauti kabisa, kama jina linavyosema lenyewe kwamba New Beginning, kwamba ni mwanzo mpya katika maisha yako, hata katika kila kitu ambacho wewe kinakusibu katika maisha yako. Tumekuwa tukifanya matamasha mengi. Tamasha hili tumeboresha zaidi. Kwa mfano, tutakuwa tukirekodi audio, lakini pia tutakuwa tukirekodi video kwa maana viwango vizuri, na tutafanya mixing, tutafanya editing nzuri, na baada ya hapo tutakuwa na DVD ambazo ukitaka utapewa ili kwa nyumbani utakuwa ukitazama. Kwa hiyo imekuwa ni surprise, awali hatukufanya hivyo, lakini mwaka huu tumeboresha zaidi ili kwamba kumbukumbu utakayoipata iwe ni nzuri na kwa viwango vizuri sana. Kwa hiyo wako wataalamu ambao watarekodi audio kwa maana ya sauti, na wako wataalamu ambao watarekodi kwa maana ya video. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu kwa pamoja, na kuambia ndugu yangu itakuwa surprise. Kwa hiyo usipange kukosa, usiambiwe, njoo mwenyewe utashuhudia nguvu za Mungu. Katika matangazo hakuna kiingilio kwa kweli katika ibada hii, lakini hakuna ibada ambayo hatumbariki Mungu kwa wema na fadhili ambazo anatufanyia. Kwa hiyo kipo kipindi ambacho kitakuwepo cha kumbariki Mungu kwa maana matoleo. Kwa hiyo andaa sadaka yako kubwa na nzuri itakayomgusa Mungu ili siku hiyo iwe ni mwanzo mpya. Kwa hiyo usihofu kwa habari ya kiingilio, lakini tunasisitiza kwamba tukilia ibada jitahidi umtolee Mungu. Hautoi kwa ajili yangu, unatoa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, na kupitia sadaka yako hiyo na nguvu ya Bwana kwa mahali pale, tukiunganisha pamoja, hautakuwa kama jinsi ulivyo, utainuliwa kutoka chini kwenda juu. Kama ambavyo tumeona kwenye matangazo, tuna waimbaji wengi wazuri ambao tutakuwa nao. Kwa mfano tunaye John Mwasa, tunaye Grace Mwandemani, tunaye Esther David, lakini pia tuna Shalom Temple Praise Team, tuna TAG Deliverance Praise Team, tuna FPCT Bethania Praise Team, tuna EAGT Nazareth Praise Team, lakini pia tuna Dickson Maige kutoka Geita ambaye yeye atakuwa ni anapiga saxophone. Kwa hiyo wote hao ni waimbaji ambao wataniunga mkono kwa maana ya kumuinua Bwana. Hatujawa na mwimbaji wa mbali sana, lakini hawa waimbaji tulionao nguvu za Mungu ziko ndani yao na watakuhudumia vizuri kwa viwango vizuri tu, wala hautapungukiwa na chochote kabisa. Hii ni ibada kusifu na kuabudu. Mungu wetu anapendeza na kusifiwa live. Kwa hiyo wote tulioalika wamejipanga vizuri na wanafahamu kabisa kwamba hakutakuwa na ile namba 4, namba 5 kwa maana ya CD. Kwa hiyo wote itakuwa ni full live, wala hakuna shida. Hiyo tumefanya kwa muda mrefu. Hii event sio kama ni ya kwanza, tulishazoea, watu washazoea. Kwa hiyo kama ni kwaya, hapana, tumealika tu praise team, tutaimba live na kama ilivyokuwa siku zote. Kwanza mimi ninapoandaa ibada hizi siangalii gharama, kwamba nimetumia labda milioni ngapi, nitarudisha vipi. Mungu ana njia nyingi za kubariki maisha, lakini nimemwona Mungu sana akinihudumia na kunibariki katika njia nyingine kupitia ibada hizi. Kwa hiyo kile ninachokitoa, na namshukuru Mungu, ina watu wengi ambao wananitia moyo na wanakamati na wadau mbalimbali. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana wamekuwa wakinibeba. Kwa hiyo kupitia gharama hizi tunazozitoa kwa ajili ya ibada, Mungu ametulipa sana maradufu na ametuinua katika viwango. Mimi sikuwa level nimefikia leo, sikuwa hivi awali, lakini nilipogundua katika kusifu na kuabudu iko siri ya mafanikio nilivyoanza, Mungu ameanza kututoa chini kwenda juu na amefungua milango mingi ya baraka, hata afya. Kazini kwetu tuna amani, tunafanya mambo makubwa sana, lakini kwa sadaka tunaitoa ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo I don't care about cost, kwamba naandaa kwa shilingi ngapi katika ibada hii. Nachokitaka tu ni Mungu ahudumie watu wake. Kwa waimbaji wenzangu wale ambao tunaimba playback, ni shauri tu kwamba sasa tujipange. Siku hizi watu tunaowahudumia wanataka kuimbiwa live, yani tuimbe live, tuushushe uwepo wa Mungu live, kwa maana Mungu wetu sio wa jana, hatuendi kwa upako wa jana. Ya, neno la kwanza, naomba kwanza uniombee na uiombee timu ambayo tunafanya nayo kazi. Lakini pia la pili, na kuomba siku hiyo ufike. Tatu, mwalike ndugu yako, rafiki yako, jirani yako. Lakini la nne, wale wenye matatizo sugu, kupitia sifa hiyo Mungu atakwenda kuwafungua. Kwa tukiwa pamoja tukampa Mungu sifa za shangwe kama wana wa Israeli, Naamini ngome zote ambazo shetani ameziinua katika maisha yetu zitakwenda kuanguka. Karibu sana katika ibada hiyo ya New Beginning Worship Experience tarehe 17 Jumapili ndani ya Shalom Temple.